Imewekwa na wananchi.
Imewekwa na wananchi.
Na wananchi ndio Yanga.
Na sio wananchi Yanga. Yanga ni wananchi kwa sababu ya kuvaa zile nguo za kijani.
Ah.
Uelewe.
Mm.
Umeona? Kwa sababu ya kuvaa zile nguo za kijani.
Mm.
Na kwa sababu wako wengi.
Yanga wana mashabiki wengi.
Yaani wana mashabiki wengi wale ambao hawakwenda shule. Ndiyo maana yake.
Ah.
Si ndio maana wanaitwa wananchi? Wewe unafikiri tafsiri ya wananchi ni nini?
Sielewi.
Wengi ambao hawakwenda shule na historia ya hizi klabu ndivyo ilivyo.
Eh.
Wengi waliosoma pale Kichwele.
Zinazungumza.
Nikisema Kichwele wewe huwezi kuelewa kwa umri wako.
Ndio nafikiri tueleweshe Kaduguda. Tueleweshe.
Hii inahitaji darasa.
Tupe darasa. Muda tunao, muda tunao.
Aha. Wote waliosoma Kichwele
Mm.
ni wakati pale TBL, unapafahamu TBL?
Ndio.
Kampuni ya bia Tanzania.
Ndio.
Pale ndio ilipokuwa Radio Tanzania.
Pale karibu na TFF. Si ndio? Au wapi?
Karibu na TFF, si ndio TBL?
Karibu na TFF. Si ndio Karume pale
Pale Karume kampuni ya bia palikuwa Radio Tanganyika.
eh. Mm.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa opposite yake ndio kulikuwa na shule inaitwa Kichwele Middle School.
Mm. Mm.
Kwa jina sahihi wakati wa ukoloni ilikuwa inaitwa African Boys Secondary School.
Cool.
Kwa hiyo mpira usipochezwa Gymkhana ulikuwa unachezwa pale.
Mm.
Baadaye ukachezwa Polisi Barracks Kilwa Road. Hii ni history.
Mm.
Nimeandika kwenye kitabu changu.
Ndio.
Nimefanya utafiti.
Kabisa.
Kitabu cha historia ya Simba Sports Club cha 2014.
Mm. Ndio.
Sasa hivi natoa kitabu kingine cha ligi.
Mm.
Ligi imebadilika mara ngapi? Faida na hasara zake za mabadiliko.
Ndio.
Kiko kinaiva. Na kingine nazo manuscript mbili zitatoka pamoja mwaka huu.
Mm.
Simba Sports Club ndio klabu pekee katika Afrika Mashariki na Kati. Klabu pekee wapi?
Afrika Mashariki na Kati.
Iliyofika nusu fainali ya ubingwa wa Afrika. Hakuna nyingine imefika.
Yani CAF Champions League.
CAF Champions League. Simba peke yake ndio imefika nusu fainali.
No Gor Mahia.
Afrika nzima, Afrika Mashariki na Kati, hakuna klabu iliyofika Afrika nzima kwenye ubingwa wa Afrika, zimebaki nne. Ni Simba peke yake.
Afrika Mashariki na Kati.
Afrika nzima zimebaki timu nne. Ni Simba peke yake.
Ukisema na Kati, Kongo si ipo?
Nasema sio Afrika, nimesema Afrika, kule sio kati bwana.
Kongo ni wapi?
Tunasema hizi zinazoshiriki CECAFA, ndio maana yangu.
Ah, okay. Kwa timu za CECAFA.
Kwa timu za CECAFA ziko kama nchi 12, 11 hivi.
Mm. Mm.
Zikijumlika zote kwenye ubingwa wa Afrika Mashariki.
Mm.
Tunasema Afrika Mashariki na nini?
Na Kati.
Na Kati, kwa sababu kuna baadhi ya nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Ni Simba peke yake.
Sawa, tuje hapo kwenye Kichwele, Kachwele sijui shule gani?
Kichwele, yani pale shule ya Uhuru pale.
Mm. Eh.
Shule ya Uhuru kulikuwa na girls na boys.
Ndio. Mm.
Sasa hiyo African Boys Secondary School wakati wa mkoloni,
Mm.
na ile imejengwa ile tarehe 1, unisikilize vizuri Peter.
Hiyo shule nakusikia.
Hiyo shule hapa unaongea na encyclopedia ya mpira.
Eh. Nakubali Kaduguda, shusha vitu.
Tarehe 1 Januari 1921 ndio inazinduliwa Kichwele pale, African Boys Government School.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza 1921 ndio inazinduliwa. Mm.
Tabora Boys 22 inazinduliwa.
Mm.
Tabora Boys.
Mm.
Hizi ni sister schools. Moja imejengwa Kichwele 21 na nyingine ikajengwa Tabora pale, Tabora pale.
Mm. Mm. Ndio.
Alafu darasa la 4 kulikuwa na shule pale mnyuma ya Breweries pale. Kuna shule nyingine ambayo ndio ulikuwa unakwenda da kwanza mpaka la 4.
Mm.
Ukitoka pale unakuja Kichwele.
Okay.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa tunaposema
Ulikuwa unazungumzia swala la elimu. Swala la elimu kati ya hizo timu. Mm.
sasa wale waliokuwa pale wanasoma pale Kichwele ndio wengi waliounda Sunderland Sports Club
Mm. Waliokuwa wanasoma pale Kichwele.
Kichwele.
Mm.
Na ndio maana mpaka kesho Na haya mambo yameanza kufutika kadri tunavyozidi kwenda kwa sababu ya nini? Ya kuleta umoja na mshikamano. Kwamba Yanga ni wananchi wa kawaida, wauza nyanya sokoni, watu wa vivi hivi na wasomi kina Harold Mgone wakati ule. Kina nani huyu captain wa Simba huyu nani, kuna mtu mmoja alikuwa captain wa Simba 1944. Kilanga alisoma Kichwele pale, kina Harold Mgone wamesoma Kichwele, kina Sefu walisoma pale, umenielewa? Kwa hiyo kimsingi ile timu iliyochukua ubingwa wa Dar es Salaam Football Association 1941 ni timu ya wanafunzi wa Kichwele. Kwa hiyo 43 sasa wanaanzisha vuguvugu la Sunderland, wale watoto wengi ndio wakaenda wapi?
Sunderland.
Sunderland. Kina Brahmani maskini, goalkeeper wa kwanza wa Simba Sports Club wametoka pale.
Sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo ndio taarifa kama ulivyozungumza wewe kwamba pengine wananchi ni watu waliokosa nini?
ndio Elimu.
Elimu.
Wana elimu ya kawaida.
Wana elimu lakini sio elimu kubwa.
Sio elimu kubwa.
Kwa hiyo una maana hiyo kwa Yanga.
Kwa Yanga ya.
Kwamba Yanga hawana elimu kubwa.
Ndio.
Kwa hicho alichokifanya Yanga kuwashtaki Simba inadhihirisha kwamba hawana elimu.
Ndio maana nimehoji. Simba anapelekwa mahakamani kwa lipi? Yaani ndio maana nikasema ningepata hiyo.
Ni mshtakiwa watatu.
Si ndio umempeleka mahakamani, hata angekuwa mshtakiwa wa 10. Yaani mimi nataka ile affidavit tungekuwa Tumeipata.
labda yeye ni chanzo.
Ngoja nikwambie.
Kama Simba angeenda uwanjani mechi ingepigwa.
Hivi vitu
Kama Simba angeenda
amekwenda, wewe umesema amezuiliwa na makomando wa Yanga.
Na alizuiliwa kwa mujibu wa taarifa iliyotoka.
Na makomando? Na makomando wa wapi? Wa Yanga.
Kwa mujibu wa barua ya Simba. Makomando na ile sio sababu kubwa.
Sasa tungepata Unajua
ni sababu nyingine ambayo ilikuwa kwa sababu hata meneja wa uwanja naye walisema kwamba hana taarifa mpaka akaja match commissioner pale. Lakini bado
ndio maana nakwambia meneja wa uwanja anaweza kuwa ni mtu ambaye ni mwanasiasa, mtu wa mpira. Kanuni zipo. Meneja wa uwanja mkubwa kama ule anakosaje zile kanuni na anakuwaje amekuja leo? Yani alikuwa amekuja siku hiyo tarehe 8 ndo ameteuliwa na serikali kuwa meneja.
Hajapewa taarifa lakini.
Ngoja kwanza. Taarifa ni ratiba. Sio Simba wapeleke taarifa. Ratiba ya TFF ya ligi.
Kwani meneja anapaswa kujua kanuni?
Nisikilize basi.
Nakusikia Kaduguda.
Wala nani, ratiba sio kanuni. Yaani ninyi mnategemea kucheza mpira kwenye uwanja wa Taifa. Halafu imetolewa ratiba ya ligi. Halafu uwanja unaotumika hawana ratiba, meneja wa uwanja. It's a shame.
Nani sasa mwenye kuwajibika kwenye hili?
Aliyetengeneza ligi.
Ambaye ni nani?
Huyo aliyotengeneza ligi, aliyopanga, alitakiwa apeleke ratiba kwenye uwanja utakaotumika.
Tunakuja hapa.
Ili meneja aandae mazingira ya uwanja kuwa timamu.
Na swali hili moja Kaduguda. Utanisaidia hapa. Mimi mwenyewe hili limekuwa linanichanganya sana. Match commissioner anateuliwa na nani?
ndio Match commissioner anateuliwa na TFF.
Na TFF. Sio bodi ya ligi.
Ngoja kwanza. Kuna utaratibu ambao hapa katikati, nikisema hapa katikati ni miaka kama ya 2000 mwanzoni. Ilionekana TFF wao kuendesha ligi moja kwa moja Ni sio jambo jema.
ni ngumu.
Yaani ligi nyingi duniani zile FA zimetengeneza bodi za kuendesha ligi. Na hiyo ilipigiwa kelele sana katika mikutano mingi mikuu ya TFF. Nakumbuka na mimi nilikuwepo mkutano mmoja.
Ndio.
Umeona eh? Wakati mwenyekiti ni Ndolanga na katibu mkuu wake Muhidini Ndolanga marehemu, Mungu amrehemu.
Muhidini Ndolanga.
Na katibu mkuu wake ni Michael Richard Wambura. Kulikuwa na fracas kati ya Ndolanga na Wambura, tukaenda Golden Tulip. Umenielewa vizuri?
Kwenye mkutano.
Moja ya vitu ambavyo vilikuwa discussed pale ni kutafuta chombo ambacho kitaendesha ligi. Yaani TFF yenyewe iwe na chombo. Pale ndio vuguvugu lilipoanzia. Kulikuwa na mtu mmoja namkumbuka anaitwa Meja Lema. Alikuwa ni kiongozi wa hii JKT Tanzania.
Alishiriki sana, mchango wake ulikuwa mkubwa kwenye kuanzisha hii bodi ya ligi. Na yuko mwingine namkumbuka mpaka leo bado yu hai, anaitwa Jamal Baiseri wa Mtibwa.
Jamal Baisela yupo.
Yupo.
Yupo. Mtu poa sana Jamal.
Kuna wakati alikuwa nafikiri makamu wa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Yeye Jamal. Unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo hapo vuguvugu lilianza. Mimi nipo na mikutano yote nashiriki. Sasa ina maana kwamba wewe meneja wa uwanja unaotumika hupewi taarifa na Simba, unapewa taarifa na ratiba ya michezo.
Sawa, match commissioner Yule match commissioner anatoka TFF, anatoka bodi ya ligi.
Hiyo tayari ni taarifa. Kwenye mazoezi uhitaji match commissioner.
Sasa nazungumzia wa mchezo sababu mechi ikiwa tarehe 8
Wa mchezo anateuliwa na bodi ya ligi.
Na bodi ya ligi. Ni mwajiriwa wa bodi.
Sio mwajiriwa.
Ni mtu wa aina gani?
Yaani hata mimi nimewahi kuwa match commissioner.
Sawa, yeye nataka kujua Nataka kujua
Wa ligi ya Vodacom. Wakati inaitwa Vodacom.
Wanamchukua mtu yoyote au
Hapana, hawamchukui yoyote. Ni watu ambao wana uzoefu kwenye mpira. Kwa mfano mimi nimekuwa katibu mkuu wa chama cha mpira cha nchi hii. Si ndio?
Yeah.
Nimekuwa nina mafunzo ya ukocha na nimekuwa kocha wa baadhi ya timu kama vile Mkunguni. Nimefundisha pale kama kocha msaidizi.
Kuna kipindi ukaifundisha Simba pia.
Kama kocha msaidizi wa Dos Santos.
Yes.
Umenielewa? Kwa hiyo kwa kifupi na uzoefu
Watu wasichukulie kawaida Kaduguda.
Mimi wasijikwezi.
Wasichukulie kawaida. Wewe umewahi kuwa kocha msaidizi ndani ya Simba Sports.
Ndio maana yake.
Chini ya Dos Santos Ukachukua ubingwa.
Na nikachukua ubingwa. Mimi usikubali kushindwa. Na nifungaje mtu na mimi ni kocha?
Sasa Kaduguda, Hoja inakuja.
Kocha na Simba isichukue ubingwa. Sasa hoja inakuja ni hivi. Ile ratiba anayopelekewa meneja wa uwanja ni taarifa tosha. Unataka taarifa gani?
Mimi unajua watu wengi wanalalamikia, wanasema TFF, bodi ya ligi, aliyofanya yote haya ni match commissioner. Sababu match commissioner ndio alipaswa kuwasiliana na meneja wa uwanja, si ndio? Ili bana kwamba bana hawa Simba kwa mujibu wa kanuni watakuja kufanya mazoezi saa 1 dakika 15 usiku.
Sikiliza nikwambie, Hii ni watu wana discuss humu kwenye na sisi waandishi wengi wa habari hivi vitu hatuvijui na tutaki kujielimisha.
Ndio tupe vitu.
Nasema hivi, match commissioner. Kwanza maana ya match kwa Kiingereza. Match commissioner, si ndio?
Yeah.
Tarehe 7 kulikuwa na mechi?
Hakuna mechi.
Anakuwa commissioner wa kitu gani?
Si ndio msimamizi kakabidhiwa jukumu?
Ngoja kwanza, match commissioner. Angalia neno la Kiingereza. Match commissioner, si ndio? Tarehe 7 kuna mechi?
Hapana.
Anakuwaje match commissioner sasa?
Kwa match commissioner ni siku ya tukio.
Siku ya tukio.
Ndio match commissioner.
Ndio match commissioner. Huku kwenye maandalizi haimuhusu. Maandalizi ni ya bodi ya ligi. Yeye anakuja kukabidhiwa mechi pale siku ya tarehe 8.
Kwa nini alipigiwa simu siku ile kwamba aje pale uwanjani?
Hakuna masuala ya kumshirikisha kutatua, lakini yeye sio match commissioner wakati ule. Kwa sababu hakuna mechi.
Kwa hiyo yeye hana kosa.
Yaani Kiingereza kiko wazi. Match commissioner ni mtu ambaye anasimamia mchezo, lakini tarehe 7 hakukuwa na mchezo. Ila anakuwa amepangwa mapema kwenye ratiba. Mchezo ulitakiwa ufanyike tarehe 8. Mimi nilikwisha kuwa match commissioner. Kwa mfano unakwenda Songea, utafika siku moja kabla ya mchezo au siku mbili. Of course siku moja kupunguza gharama. Na uzuri nikwambie sasa, katika FA zote za Tanzania ukiondoa Dar es Salaam na hii mikoa mikubwa, Songea wanastahili kupongezwa.
Wako vizuri.
Wako vizuri. Kwa sababu pale pale Maji Maji kuna hoteli nzuri ambayo ina sehemu ya kulala wageni, sehemu ya kula chakula. Yaani ukienda kusimamia ligi Una enjoy.
una enjoy. Uwanja wa Maji Maji pale.
Maji Maji. Huhitaji kuhangaika sijui kwenda kulala wapi. Pale pale kuna hoteli nzuri. Hoteli kabisa. Kwa mazingira ya Kitanzania ni hoteli.
Sawa. Sasa Kaduguda, tumalizie hili. Tumezungumza.
Ndio.
Wewe umesema Simba hana hatia. Kwenye hili.
Sijasema hana hatia. Najiuliza Yanga kamshtaki Simba kwa lipi?
Si ndio maana hakuna hatia?
Siwezi kusema, sija conclude, ila najiuliza mimi.
Kwamba mpaka upate ya affidavit,
Ile affidavit. Yaani amemshtaki Simba kwa lipi?
Kwa lipi? Lakini Simba ni mshtakiwa namba 3.
mimi na wewe, ngoja nikwambie. Mimi na wewe tunacheza mpira?
Yeah.
Mimi sikutokea. Unanishtaki kwa lipi sasa?
Kwa nini hujaja? Nataka nikufunge.
Si unapewa pointi 3 na magoli mawili.
Ndio wanazozidai sasa Yanga.
Wana?
Ndio wanazidai.
Sasa inategemea sababu za mimi kutokuja. Mimi nimekuja uwanjani, nimezuiwa kufanya mazoezi.
Kwani siku zote unafanya mazoezi pale? Siku zote Simba na Yanga wanafanya mazoezi.
Utaratibu uliowekwa Wa kikanuni kwamba Yanga na Simba zimepwekeshwa. Nikisema kupwekeshwa ni Kiswahili.
Yaani wamekuwa
Yaani ligi sina timu nyingi zaidi ya Simba na Yanga. Lakini wanapokutana Simba na Yanga, Afrika Mashariki na Kati yote inapata taarifa. Kwa hiyo sio mechi ndogo. Lakini wanapocheza Yanga na Tabora, Afrika Mashariki na Kati yote haiwezi kupata taarifa.
Sasa